Ikiwa imepita wiki moja tangu kuuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali Minza Maduhu miaka 92, tukio ambalo lilitokea katika kata ya Bunhamala halmashauri ya mji wa Bariadi, kisha kunyofolewa macho yake yote mawili na watu wasiojulikana. Tukio jingine limetokea jana katika halmashauri ya mji wa Bariadi kata ya Mango, ambapo mwanamke mwenye miaka 62 ameuawa kwa kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Global TV tumefika eneo la tukio na kuzungumza na mmoja wa watoto wa marehemu ambaye naye alijeruhiwa na watu wao ambao walimuua mama yake.
Walifika sehemu hii wakachoma tochi hivi kwenye nyumba yangu kule, mimi nikakuta niko nje na mama yuko nje, na alafu kuna mtoto alikuwa amesimama kwenye ule mlango, mimi sikuwafahamu. Wamenipiga wakanipiga, kaanza kukimbia mimi kipindi wana mmoja anamkatakata mama. Sasa mimi nilipofika hapa wanipiga, alafu nikaanguka. Kuanguka nikianza, alafu naendelea kukimbia tena, nikaamka endelea kukimbia, wananipiga tu nanili mgongoni mpaka kule ndo wakaniacha. Sasa kwenda kufika kule tena nikarudi kumwangalia mama na watoto. Watoto nikakuta wameshatoka, nikakuta mama tu yuko peke yake. Nikarudi tena nikaanza kupiga yowe kusudi waje watu wanisaidie. Nimepiga yowe watu wakaja wakanikuta sasa mama wangu ameshamaliza na nili ameshafariki.
Akaniambia kwamba hebu nimepigiwa simu na kijana wa nyumbani kwenu, anasema eti kuna shida imetokea nyumbani. Sasa mimi nikawa sina salio, nikatafuta salio, nikamtafuta akawa hapatikani. Baadaye tena akanipigia, nikamuuliza kuna nini, akasema kwamba mama yenu amefariki, amepata mapanga. Ni kweli nilipata mshtuko ghafla, maana sikuwa na tegemeo kama itatokea hilo. Ndio nikajiandaa tu kuja nyumbani kuona. Kweli nilipofika hapa nikakuta mama yuko chini pale wamemkata.
Mwenyekiti wa mtaa anaeleza sababu ambazo zinatajwa kuwa kisababishi cha kuuawa kwa mwanamke huyo.
Lakini sosi kubwa kulingana na mazungumzo ya jamii waliokuwepo pamoja na hisia zingine ambazo tulikuwa tunazisikia kwamba huyu mama alikuwa na ugomvi na kaka yake, ambayo inasemekana kwamba ameshiriki kuua mwanaye. Na baadaye taratibu ziliendelea za kipolisi, maaskari kufuatilia uchunguzi. Ndugu wa marehemu wa watoto walitolewa nje kwa ajili ya kwenda kuchukuliwa maelezo. Baadaye tulifanya utaratibu kuchukua kundi la watu kwa ajili ya kufuatilia kwenye familia za huyo kaka mtu, sababu ana familia mbili. Kwa kweli tukio hili limekuja ghafla, pamoja na kwamba ni tukio, lakini kwa kweli imetusikitisha sehemu kubwa sana, sababu kwanza muda wenyewe ili tukio lilikuwa ni mapema mno, mapema ambako inaposadikika kwamba amkuta huyo mama hajalala na kijana wake alikuwa anaendelea, sio alikuwa anafanya usafi wa nguo. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sehemu kubwa sana.
Tulifika hapa mapema sana kwenye muda wa saa 3, tukaanza kubaini kwamba tukio limetokeaje. Baadaye tukapata taarifa tu kwamba amekatwa mapanga, na kweli tukamshuhudia yule mama amekatwa mapanga na amefariki. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Tumelala hapa pamoja na watu wa Mwano, lakini bado sasa na polisi walifika hapa usiku, lakini wakatoa maelekezo, tukabaini baadhi ya familia ambazo zilihisiwa, tukakuta wale vijana hawapo. Kwa hiyo bado hatujathibitisha sasa kwamba ni wao ndio wamehusika.
Sasa huyu mama tunashangaa kuja kupata mambo kama haya tu. Jana mimi hapa nilipita hapa nakwenda sako hivi, niliwakuta wazima hapa, tukaongea tukala hata ugali hapa muda wa saa 7 kaenda sako, nimelala huko. Sasa asubuhi kuja hapo kupita kwenye kahawa, kaambiwa kule kijijini mwao bwana kuna hili. Sasa tukashangaa sasa, mpaka sasa hivi tunaulizana hapa, hatujui huyu mama alikuwa na makosa gani, na alikuwa ni mtu mwema tu.